Kisiwa cha Mafia kina wingi wa vijana wanaomaliza elimu ya msingi, sekondari na vyuo vikuu walio ndani na nje ya kisiwa hicho, lakini mara baada ya kumaliza masomo yao wengi wao huzagaa mitaani na kukosa kazi rasmi ya kufanya licha ya kisiwa hicho kuwa na rasilimali nyingi za kuweza kujiendeleza. Chama cha Mapinduzi CCM kimebaini tatizo hilo kupitia kwa msemaji wao Mohamed Al-Badawi. Ameeleza kuwa serikali imeamua kuwasaidia vijana hao kwa kujenga chuo cha mafunzo ya ujasiriamali ama VETA katika kijiji cha Ndagoni ili kupunguza adha hiyo kwa vijana wao.
Amekosa fursa ya kuendelea na masomo awe fundi magari, amekosa fursa ya kuendelea na masomo awe fundi seremala na ufundi mwingine ambao yeye kijana wa Mafia ataona na uhitaji. Shabaha ya serikali ni kuhakikisha kwamba vijana wote wanakuwa na uwezo wa kujiendeleza na kujisimamia mambo yao. Wajibu wa serikali, ndugu yangu, ni kutengeneza fursa na mianya ili jamii hii itumie hizo fursa na hiyo mianya kuweza kujiletea maendeleo yao.
Akizungumza kwenye mkutano wa kuomba kura, mgombea ubunge jimbo la Mafia Omar Kipanga ameahidi kushirikiana na serikali ili kuhakikisha chuo hiko kinamalizika kwa haraka na kuanza kutoa mafunzo kwa vijana wa Mafia na nchi ya Mafia endapo watampa ridhaa ya kuwa mbunge. Aidha, Kipanga ameeleza kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025 imeweka mpango mkakati wa kukarabati barabara za Tumbuju Pwani, kwani ni miongoni mwa vijiji vinavyoingiza mapato kwa wingi katika halmashauri ya Mafia.
Ifuatavyo. Tuna barabara yetu ya Ndagoni Chunguruma, tunaijua hatuijui? Hiyo iko kwenye mpango kazi, inakwenda kufanywa kazi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini tuna barabara ya Ndagoni Kitomondo, naijua hamuijui? Tunaenda kuifanyia kazi. Tuna barabara ya Mwambae Tumbuju, tunaifahamu hiyo barabara? Tunakwenda kuifanyia kazi. Lakini kuna barabara ya Tondwa Mshonzini, tunaifahamu hii barabara?
Sambamba na hayo, baadhi ya vijana wamewaomba vijana wenzao kutokubali kutumiwa na watu wasiopenda maendeleo ya kisiwa cha Mafia na taifa pia, hivyo wajitokeze kupiga kura ili kutimiza haki yao ya kikatiba.
Wakubwa kwenye uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kuwa tuwe watulivu na tuweze tukaweza kupata kura nyingi sana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Nawahusia vijana wenzangu siku ya tarehe 28 wasije wakapoteza haki zao za msingi wakachagua chama kingine. Chama ambacho kinastahili kuchaguliwa ni Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho kinaweza kuwatetea vijana wenzangu na kuweza kuwapatia mikopo ili ya kuweza kuendesha katika maisha yao.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, ZBC TV.